ARUSHA haijapoa hata kidogo, nimewekwa mtukati na njemba mbili hapa za A-Town. Sijajua zinataka kuzungumzia nini, lakini wacha tuwasikie wao wanataka kusema nini. E bwana bro, mambo vipi?
Eh bana, freshi.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Wanakufahamu kwa majina yapi hapa?
Mimi wananifahamu kwa majina ya Mudi Muzungu.
Mudi Muzungu. Wewe ni mwenyeji wa ARUSHA au ni mzao wa ARUSHA?
Mimi ni mwenyeji wa ARUSHA.
Wewe ni mwenyeji wa ARUSHA bwana.
Eh baba.
Huku ARUSHA kumekuleta nini hasa, utafutaji au?
Harakati za utafutaji man.
Tupo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume ambapo tarehe 29 tunatarajia kuwa na mechi ya Azam dhidi ya Coastal Union. Wewe kwa upande wa timu hizi mbili upo katika upande upi?
Bwana, mimi niko na wana wa Coast.
Upo na wagosi wa Kaya.
Wagosi wa Kaya, maana Azam siwaelewi, naona wanazingua zingua sana, mwenendo wao siuelewi.
Kwa nini karata yako umeitupa kwa wagosi wa Kaya na si wanalambalamba watoto wa Chamazi jijini Dar es Salaam?
Naona wa Coast jinsi walivyoamka sasa hivi tangu Mgunda amechukua timu, naona kidogo wana mwendelezo mzuri sana.
Lakini huwa tunasikia kwamba Coast wenzake ni Simba. Isije ikawa ndugu yangu wewe upande wa pili ni mwana Simba.
Hayo wanasema, lakini mimi ni mwana Simba. Ila hayo ya Coast na Simba hayo wanasema hao wadau wengine.
Yaani wewe ni mnyama.
Mimi mnyama halisi.
Lakini una mechi tarehe 28 dhidi ya Mtani ambao ni dabi ya KARIAKOO inayochezwa katika viwanja vya CCM Kirumba. Karata yako unaiona vipi katika timu yako? Itakwenda kupata matokeo ya kuvuka katika stage ya nusu fainali kwenda fainali?
Baba wewe unaona utopolo wameshakorogana pale sasa hivi wanaanza kutimuana. Washaanza pale mara Saido ametoka kambini anatafutwa sijui na viongozi sijui nini. Sisi tunamkalisha huyo utopolo.
Lakini Utopolo wao wanajinadi na kujinasibu kwamba kikosi chao ni kikubwa zaidi. Hiyo haiwapi wasiwasi wa wao kutokupata matokeo siku hiyo ya nusu fainali.
Hayo sio wanasema wao. Kwani wewe mwenyewe unajua timu kubwa ipi? Wao ndio wanasema kwamba Utopolo ni timu kubwa, lakini timu kubwa Simba. Kwa hiyo sisi lazima tumkalishe.
Simba imekuwa ikipitia wakati mgumu kwa hivi sasa. Tunaona katika michuano ya NBC ni kama vile mbio za ubingwa zimeshakufa kabisa. Lakini tukipita katika mechi mtawalia za hivi karibuni, juzi kati wametoka kucheza na Geita Gold na kuna majeruhi takriban kama watatu sasa ambao watakwenda kukosekana. Hauoni kwamba itakuwa ni tabu sana kwa wachezaji hao kukosekana katika mechi hii tukihusianisha na upatikanaji wa matokeo?
Wachezaji wako wengi. Lakini ukizungumzia swala la kupoteza sijui kutoatoa sare sijui kukosa ligi, hayo ni matokeo ya mpira, kwa sababu Simba ameshachukua kombe mara ngapi mfululizo? Mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hawezi akachukua kila siku.
Lakini ni Simba hao waliokuwa na jinadi kwamba wanalitaka kwa miaka 10 mfululizo, lakini sasa hivi ni kama mmeona mmwachie mpinzani. Ni wapi mlipokwama hasa? Tukiangalia ni wachezaji wawili tu ambao waliuzwa na mkaingiza maingizo 7 ambao tulijua kwamba Simba itaendeleza ubora ule ule, lakini msimu huu Simba imekuwa ikitapatapa kabisa.
Wala hata itapitapi. Tumejaribu kuwaachia kidogo kwa sababu ligi ikiwa ya kwako peke yako, wao wanaweza wakakimbia hao wengine. Kwa hiyo acha na wenyewe wachukue kidogo ili tuwe na upinzani.
Kwa hiyo unaiona Simba ikipita katika nusu fainali na fainali inakwenda kukutana na nani hapa Sheikh Amri Abeid?
Sisi tunapita finali, naiona Simba na Coast ndio watakuja kupambana. Mimi ndio naiona hiyo kwa sababu hapa hamna kitu cha kutuzuia. Sisi peke yake Simba ndio hawawezi kuacha mataji yote, lakini hawa hawezi kubeba yote. Tumemwachia ligi, lakini hilo kombe la Azam hilo la kwetu.
Unasema Simba atakuja kukutana na Coastal Union katika hatua ya fainali Azam Confederation. Hauoni kama unamkimbia Azam kwa sababu rekodi inatuonyesha mechi ya tarehe 18 Simba walitoka vibaya, walishindwa kuzichukua zile alama tatu katika uwanja wa Chamazi, ndio sababu ya wewe kukufanya umkimbie Azam?
Kwani Azam yeye alitoka vizuri kwenye mechi hiyo unaoizungumzia?
Lakini kwake yeye anaweza akawa amefikia asilimia fulani alizokuwa anazihitaji katika mechi hiyo, si kupoteza, lakini kutoa sare kwake ilikuwa ni sehemu ya ushindi. Lakini kwenu Simba ilikuwa tayari mmeshakwisha kupoteza kwa sababu mbio za ubingwa mlikuwa mnazifukia.
Sisi tumeweka nguvu kubwa sasa hivi kwenye kombe la Azam Confederation Cup kwa sababu Ligi tayari tunaona wameshatuacha pointi nyingi. Kwa hiyo kwenye swala la kusema kwamba kukutana na Coast, hayo ni maoni yangu kuona kwamba Azam naye jinsi alivyo hana mwendelezo mzuri sasa hivi.
Bana, tulikuwa na shabiki wa Simba, yeye anasema kwamba fainali anakwenda kukutana mnyama dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya, huku akimkataa kabisa mpinzani kwa ubora wa kikosi alichonacho, na anasema kwa